Na mtazamaji, taarifa ifuatayo ni ya michezo, lakini kwa leo tumeipatia kipaumbele, ambapo hisia mbalimbali zinazidi kutolewa siku moja tu baada ya rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Sepp Blatter kutangaza kujiuzulu kwake kutoka wadhifa huo. Magwiji wa soka hapa Mombasa wamesifu uamuzi huo, huku wengine wakinusa nia mbaya kutoka miamba wa soka barani Ulaya. Mwanamichezo wetu Fredrick Onyango na taarifa hiyo kwa kina.
I have thoroughly considered my presidency, thought about my presidency and about the last 40 years in my life.
Hatua ya Blatter kunyanyuka madarakani imejiri siku 3 tu baada ya kuchaguliwa tena kwa kipindi cha miaka 5. Tuliweza kuzungumza na mkongwe wa soka hapa Mombasa, Hamis Baghazal, alitaja kuwa huenda siasa za mataifa ya ughaibuni zilichangia kujiuzulu kwake Blatter. Baadhi ya viongozi wa shirikisho la soka nchini FKF kutoka Pwani tuliozungumza nao walitaja kujiondoa kwake Blatter kama pigo kubwa kwa bara la Afrika.
Kwa mtu kama mimi ambaye nimekuwa katika uongozi wa mpira, naweza kusema labda hii ni new era ambayo inakuja.
Viongozi hao pia walisifu hatua zilizopigwa na Blatter katika kuinua viwango vya soka barani Afrika.
Sepp Blatter amesaidia pakubwa sana katika kukuza mpira katika maeneo yetu ya nchi ndogo ndogo, hususan katika bara la Afrika, kwa sababu ni kupitia uongozi wake tuliweza kuona kwamba World Cup rotation ikianza kufanywa, na hivyo basi nchi ya kutoka bara la Afrika ikapata fursa ya kuandaa michuano kama hii, ambako ni faida kubwa sana na ni natija kubwa sana katika mpira katika eneo letu la Afrika.
Kujiuzulu kwake Sepp Blatter kunafuatia tuhuma za visa vya ulaji rushwa kukumba baadhi ya maafisa wa FIFA kufuatia uchunguzi uliofanywa na idara ya sheria ya Marekani. Siku 2 kabla uchaguzi huu kufanyika, maafisa 7 wa FIFA akiwemo naibu wa rais wa shirikisho hilo walikamatwa na maafisa wa polisi kutokana na tuhuma za kupokea hongo inayokisiwa kuwa zaidi ya dola milioni 100 za Marekani katika kipindi cha miongo miwili. Licha ya Rais Blatter kujiondoa mamlakani kama rais wa shirikisho la soka duniani, Blatter bado ataendelea kushika wadhifa huo hadi pale watakapoandaa mkutano mkuu mwezi Disemba na kuamua ni lini watafanya uchaguzi mpya ili kumchagua kiongozi mpya wa soka ulimwenguni. Hata hivyo, taifa la Kenya bado halijasazwa nyuma katika sakata za ufisadi, kwani kwa muda mrefu shirikisho la soka nchini FKF limekuwa likituhumiwa sana kwa sakata za ulaji rushwa humu nchini. Fredrick Onyango, Pwani TV, Mombasa.